Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ. E bwana, leo nakuletea habari ambayo sasa ina trendi katika mtandao. Ni kuhusiana na Mwijaku. E bwana, Mwijaku ameandika ujumbe katika Instagram na ameposti picha akiwa amewekea ujumbe ambao unasema kwamba hiyo picha ni picha kwanza ni picha ya Harmonize. Amewekea ujumbe unaosema ya kwamba serikali ina nia gani na Bongo Flava? Kama wanataka Bongo Flava kuheshimika, basi serikali na waziri Mohamed Mchengerwa fanyeni maamuzi sahihi ya kumjengea sanamu huyu Makonde. Alafu akasema kwamba katika uandishi wa Bongo Flava na melody hapa Tanzania, Makonde apewe heshima yake kabla hajafa. Hey, huyo ni Mwijaku. Alafu akaongeza tena ujumbe mwingine akasema kwamba naogopa serikali na viongozi wa Afrika wasije kumpongeza akiwa amekufa, haitakuwa heshima kwake. E bwana, akaongeza tena na kusema ya kwamba tusiogope wala tusisite, huyu mtoto kutoka Chitoholi ni haina ya nchi na ikiwapendeza hata mdundo wa taifa tumwachie yeye atutengenezee kama tutataka kitu kizuri. E bwana, akaongeza tena na kusema ya kwamba tufanye maamuzi sahihi kabla nchi za jirani hawajaanza kusema Konde kazaliwa kwao kama ilivyo kwenye mlima Kilimanjaro. E bwana, baada ya kuandika hivyo na kuposti, wadau wamejitokeza na kuweka komenti zao na kusema ya kwamba kweli kabisa jamaa anajua kuliko Diamond Platnumz. Diamond hajui kuandika nyimbo. Mwingine akasema ni kweli kabisa aisee, Harmonize huyu jamaa anajua sana, anajua sana kuandika. Hiki ni kichwa sana kwenye sanaa yetu ya mziki. E bwana, hiyo ndiyo habari ambayo ina trendi sasa katika mtandao na kila kona ya mitandao ya kijamii. E bwana, kama haujasubscribe katika chaneli yangu, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zinazojiri kila siku. Na sisi kazi yetu kubwa kuliko ni kukuletea vitu ambavyo vinatokea kila siku.